Na mgeni studioni.
Correct.
Tuko na mchizi ambaye atakuwa tuletea ile vibe ambayo itakuwa inatokea siku ya tarehe 22 pale maeneo ya wapi, bosi wangu?
Naam.
Uhuru Garden.
Correct.
Tuko na msanii ambaye anaitwa Kamakia, content creator, comedian, yani all that, bro.
Yaani ameingia hapa studioni, kitu ya kwanza alivyosema, naweza wachekesha zaidi ya vile mnachekesha wasikilizaji. Nikasema that is the first thing, first assignment atafanya studioni. Mwanangu vipi?
Niko freshi kabisa, niko freshi barida.
Mzima?
Kama mlivyosikia basi, kwa majina anaitwa Kamakia. Bosi, unaona mimi naweza chukua hii kazi yako.
Twenzetu bro, twenzetu.
Ni wewe tunangoja ile audition.
Hii kazi mimi nachukua.
Tunangoja kuta mras kwa hii show.
Hai.
Unajua hii ni kama nenda Mayolo.
Ndio naona hapa. Hiyo ni audition basi, T47 mmesikia.
Ehe.
Sauti ni lilo hilo.
Kweli sauti ni lilo hilo.
Kwa majina vile mmesikia ni Kamakia.
Au sio?
So happy to be here, manze.
Karibu sana boss wangu.
Nashukuru sana.
E bwana, ushaitumia Fanta tangu uzaliwe?
Ai, kuna soda ingine umeisikia watoto hata wanatumianga sana kuliko Fanta. Hebu wewe niambie.
E bwana, ni Fanta boss wangu.
Gani?
Wajua kule ninakotoka mimi tuna msemo unasema soda soda lakini Fanta bora.
Alo.
Sijui kama umeelewa.
Nitakulipa niweke hiyo kama advert.
Ehe. Unasema utanilipa uweke hiyo.
Hiyo nitakulipa hiyo I'll propose it.
Sasa mimi natoka huko Diani na nimesikia hiyo statement tangu mimi ni mdogo.
Tutaonana kando.
Nilipokuja Nairobi nimeona kumbe hata LC soda inanywa tu na watu wa huko mitaani, Ocha na wapi.
Kila mmoja.
Kila mahali.
Mpaka CS bwana, umesikia CS amesema watu wakunywe Fanta. Umesikia CS amesema tu uchumi iko sawa, watu wakunywe Fanta. Yeah, kumbe
Bro, kwa mchezo ambao anasikia kuhusiana na Sikiza Utamu for the first time.
Kweli kweli kweli.
Je, hii ni kampeni ya nini by the way?
Hii campaign kama venye umesikia ni campaign tu ya mavijana. Tuanzie tu hapo.
Naam.
Ukisikia Fanta unasikianga nini? What do you think about ukifikiria Fanta?
Utamu.
Utamu.
Utamu, fun, yani ni kitu yenye kama ulikuwa unaendanga swimo pale, ukitoka swimo ni Fanta pale na chipo. Yani hii ni kitu ya pia komedi, kitu ya mnachekesha na hivi na mabeste, mko na crips pale mtaani, you're just sipping some soda.
Yeah.
This is what Sikizia Utamu is. Yani ni ile ni nini yenye unaweza kunywa yani useme ah, not like a refreshment but kitu ya kukufanya ubambike. Ni nini?
Inakubamba.
Ni Fanta.
Au sio?
Hiyo ndo Sikizia Utamu imekaa.
Au sio?
Yeah.
Tarehe ni 22.
22nd of August pale Uhuru Gardens.
Naam.
Za tuseme tu ni kama back to school edition, kitu kama hiyo. But kama pia uko mtaani na una form, hata kama wewe si high school ama nini, tokea hata nyinyi na waomba mje mjibambe pale.
A lineup inaweza.
Line yani Chris Kaiga, Matata, MC Gogo, Gudaman, ai Nikita Kering. Unaona kwanza venye nimetaja Nikita, kuna venye umefanya hata pia yatakuwa hapo.
Haki ya Mungu.
Ai, ai, ai.
Na umesema watu wakikuja pale Uhuru Gardens ni so tu peke yake.
100 shillings kwa gate, unapewa Fanta yako ukiwa ndani.
Amazing.
Una games zitakuwa kibao.
Ndio.
Mimi kwanza I'm looking forward to mini bowling. Mimi kwanza ni mnoma sana pale mini bowling na PlayStation.
Oh, bowling eh?
Wewe ni bola.
Mini bowling eh.
Wewe ni bola.
Mini bowler.
Eh.
Yeah.
Na unacheza FIFA.
Na PS pia itakuwa, yes.
Okay.
Eh.
Kwa nini Fanta ili choose ku center hii campaign around utamu, mziki? Yani ni kitu gani ambacho kilifanya wakabuild hii campaign around utamu, mziki, alafu na creativity, shared experiences? Mbona of course utamu ina come from ukisip Fanta unasikia utamu. Why the music, why the creativity, why the entertainment and the experience?
Basically hii ni as venye nimesema earlier, ni campaign tu ya the young people. Young people wanapenda fun, wanapenda games, wanapenda excitement, wanapenda dancing, wanapenda sana sana high schoolers.
Yeah.
So hapo ndo campaign ilitoka.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakija kupata utamu wapate pia utamu zaidi apart from kusip to Fanta, pia wajibambe.
Centered around fun. Ndo hiyo sasa. Ndo hiyo sasa.
Alright. Da.
Bwana, ni concert ambayo kama wewe unataka kuishia kwenda ku have fun, kama una form hiyo siku, watoi kuwapeleka pale angalau enda wakaenjoy, teenagers wako wakaenjoy, maanake mbali na kwamba watapata burudani kutoka kwa wasanii, pia kuna hizo playstations, kuna pia hiyo bowling and other sort of activities. Yani wewe kama hauna form, alafu kiingilio ni so moja na pia unapata kuredeem na hiyo soda. What else do you want? It going to be itakuwa kitu nzuri sana ya back to school by the way. Very beautiful, au sio?
Yes.
Yes sir.
Yes.
Kamaki, nikuulize, tunapozungumzia huu utamu na hii feeling ya Fanta, umetaja young people sana, wewe mwenyewe ni youngin. Why the young people? Manake najua Fanta kuna watoto huwa wanakunywaga, watu wazima wanakunywaga. In fact, mi na shoshi yangu ilikuwa ukienda nyumbani kumvisit lazima uwe umebeba Fanta. Bila Fanta, na alikuwa hajui kuipronounce. Lakini yani ilikuwa huwezi enda ocha ama nyumbani kama hujabeba Fanta. Why the young people?
Young people are energetic. Young people ni wase wanapenda tu kukua nje, kukua tu, ni watu wamechangamka. So ushaisikia a young person akisema ati sijui nataka Coca-Cola kweli? Sana sana ni Fanta, Kwa sababu wazee sana sana ndo wanataka Coke, kama older people ndo wanataka Coke.
Fanta.
Naam.
So yeah, they represent what Fanta is about, yani basically the young people.
Pengine Fanta ina create opportunity kwa Wakenya nao wanaoitumia, wanaoisikiza na pia creators ambao wamepata nafasi ya kuwa pale.
Dogo uko kazi sasa hivi, unamuuliza swali la opportunity, yeye uko kazi hapa.
Sijakupata vizuri hapa, hebu rudia.
Mwanangu, kumuuliza Kiingereza. Kiswahili kidogo kimebasi.
Anauliza as in ni opportunities gani ambazo Fanta wamepresent to the young people, na how does it feel to work with Fanta kwa hii campaign?
So acha nianze na the second one. Working with Fanta is okay. I've worked with Fanta before. Technically Coke as a whole, and it's basically the best campaign nimework nayo. What was the second question?
Ni experiences gani?
Experiences. Oh yeah. So kama kuna hiyo dance challenge yenye ina go on ya ukining'inia, sijui kama umeiona.
Call Blue.
Umejaribu kui
Ah, bro, mi ni mnoma.
Umejaribu?
Ah, mi ni mnoma.
Si utanionyesha basi after show.
Bro, mi ni mnoma. Yaani hapa hii Muthaiga North. Muthaiga North and its environs. Hakuna mtu ananishinda kudance.
Hiyo acha tuta confirm after show.
Bro, Disaster. Ana miguu yote miwili ya left. Wala asikushtue. Yaani wewe unaweza amua kuswing kichwa hivi na ukadance vizuri kumshinda.
Kwa hivyo ananidanganya. Ai, na wewe
If you think I'm lying. Rosie, tutafutie video ya Billy. Unajua, unajua? Eh? Na mimi Mimi nakuaga manager wake.
Wewe unajua? Kwa hivyo Nyi wote mko pande moja.
Na manage talent.
Nyi wote. Nafaa niwatafutie Mwirigi. Mwirigi pia ni wa hiyo chama yenyu.
Oh, okay.
Pia hajui kudance.
Pia yeye
Hawezi.
Nyinyi ni chama moja sasa.
Hana chochote.
Lakini ngoja nikuulize, ushaona tajiri anajua kudance?
Enyewe si matajiri hatujui kudance.
Kwa sababu tukimalizia malizia hii event ukilinganisha na event zingine ambazo zitafanyika, what's the difference? Gani ni kubwa zaidi ama hii age yake ni gani?
Nikuulize, ushaisikia event watu wameenda wamecheza table tennis, PlayStation, kuna paintings, kuna artist kama 10, ama I think ni kama 10. Kina Chris Kaiga, kina Iani, kina nani, all while just playing games and water sliding and all. Niambie ni event gani ingine umeisikia kama hiyo? I'll wait.
Itakuwa noma. Itakuwa noma.
Si unaona hata
Alafu kiingilio ni jiti tu.
Hapo tu, hapo tu, hapo tu. Bwana eh.
Kuingia tu ni 100. Uingie tu ujibambe huko, upige dance zako zote, ujibambe na games, yani
Kuanzia saa 8 mchana.
Kuanzia saa 8.
Au sio?
Sijui ukitaka kukua mahali pengine, si utakuwa umekosea sana.
Watarajie nini pale?
Pale tu mkuje mkitarajia a lot of fun, a lot of energy, a lot of performances, a good vibe, na ukuje tu usikizie utamu.
Naam.
Usikizie lip smackingness, deliciousness and a lot of joy.
Okay.
Pigo tena.
Najua kuna experiences mingi sana ume experience Kamakia, lakini ni experience gani ya Fanta na Mautamu ume experience so far tangu uanze hii kampeni? Unasema mazee, hii ni noma.
Tuseme dance challenges. Dance challenge imekuwa by the way, najifunza hiyo ukining'inia.
Oh.
Kuna video ya Colo Blue nitatoa very soon.
Una rehearse hii?
Na rehearse hii.
Okay.
At least ni dance better than yeye.
Sasa imagine Billy alifanya vile bila rehearsals.
Bro, angalia, you know we need to end this one today.
Yes.
Baada hii link tunapiga ning'inia challenge hapa mimi na yeye.
Wewe na yeye.
Ah, sisi watatu.
Ah, achana naye.
Oh, mimi na wewe. Ni sawa, ni sawa.
Iko sawa.
Anasema hivyo juu yeye ameshaishika.
Sasa mbona unaleta excuses?
Haya, ni sawa, tutaipiga basi. Tutaipiga.
Thank you so much, bro.
Nashukuru sana. Pleasure is all mine.
Eh, bwana, tarehe ni 22.
Ndio.
Maeneo ya wapi pale?
Uhuru Gardens.
Aya, jameni, kiingilio ni 100 peke yake.
Sikizia mautamu. Jamani, sikizia. Wewe umesikia haya mautamu yanaendelea hapa? Wadau.
Jameni, you don't want to miss.
Wadau. Ah, alafu Chris Kaiga atakuwa.
Eh, bwana, Colo Blue.
Jamani, Nikita Kering.
Iyani.
Watakaje zaidi?
Hapo kwa Nikita ndo kunanifanya niende.
Wajua mimi all along nimejua Nikita anakuaga Mayolo. Kumbe anakuaga tu muhumu tu, ako tu hapa tu Fanta tu.
Ukuje umuone, ukuje umuone.
Jamani.
Na tusisahau pia kutakuwa the cluster pia wenyewe walikama up na the dance.
Wapo ndani.
Ah, Matata pia umesema watakuwepo.
Cluster itakuwa in the house. Matata, Colo Blue pia. Props to him for the song by the Number 4, number 4 in the country trending right now on YouTube, so yeah.
Yeah. Ametoa ngoma kali. Yeah, nimeiona.
Tunaning'inia tu saizi.
Ni goat yule mwana.
Ni kuning'inia.
Form ni kuning'inia tu.
Ni goat yule
Hapo sawa.
Great stuff.
Na kusikizia utamu.
mwanangu.
Wewe utamu unausikiziaje?
Kwa pigo tena
Kwanza ni aje hamna nini hapa? Hamna.
Mimi nashangaa client wakija wao wanakuja na hizo vitu.
Jamani.
Sasa wewe nashangaa.
Ningekuja kwanza nipewe tu nipige sip yangu ya deliciousness.
Umetuletea lunch boxes, umetuletea t-shirt, umetuletea t-shirts.
Yani, unajua ukweli ni kwamba hata KCB wakikuja, banking sector wakikuja wanakuja na pesa.
Oh.
Watu wa EABL wakikuja wanakuja na fobe. Sasa hii lunch box
Labda kuna kitu ndani, hebu angalia.
labda kuna kitu ndani bwana.
Labda kuna kitu.
Hebu tufungue. Alafu ni mzuri.
Alafu yani iko kifanta fanta mwanangu, nzuri sana hiyo.
Iko
By the way, tunaipeana kama unataka lunch box na hizi goodies hivi, fanya hivi mtu wangu.
Kuna nini?
Make sure kwamba kuna kitu ndani, sio?
Naona Nikita tu.
Tuma video yako bwana ukisifu Fanta kwako na kutuambia bwana jinsi unavyoisifu, alafu upate zawadi kemkem kutoka Fanta na usikizie utamu wa ah.
Halo.